Yasiyokuwa ya kiserikali yakiongozwa na kundi la wachunguzi wa uandaji wa uchaguzi ELOG yameonyesha wasiwasi kuhusu nchi ilivyojiandaa kwa uchaguzi wa tarehe 9 Agosti mwaka huu. ELOG imesema cheche za maneno ya chuki kutoka kwa wanasiasa na miswada inayosubiriwa kupitishwa bungeni itazuia tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kufanya uchaguzi. Tupate taarifa hiyo.
As a premier domestic election observation group, ELOG is concerned about the state of preparedness.
Akizungumza wakati wa mkutano na waandishi wa habari siku ya Alhamisi, mwenyekiti wa ELOG Anne Ireri alisema pamoja na kuundwa kwa miungano ya vyama vya kisiasa, kuna haja ya ufafanuzi kuhusu jinsi uteuzi wa nyadhifa mbalimbali za uchaguzi utakavyoshughulikiwa. ELOG inavitaka vyama kushikilia michujo ya kuaminika kama ahadi kwa demokrasia.
So our appeal, again in the spirit of national integration and cohesion, to the political class as they go around campaigns, which are yet to start officially, is that please be mindful of your utterances, be mindful of the need to keep the country together as you go around campaigning. On the second instance, we will not say much because it is a matter that is currently being investigated. But of course, it is something that is of national importance. It speaks to the integrity of the electoral process in this country. So our appeal is that the rule of law needs to prevail, that that matter is conducted exhaustively, and we are able to have accountability and fairness in the process, that it is established if whatever was said was said, that there are implications of it and it is investigated.
Katibu mkuu wa ELOG Canon Chris Kinyanjui alitaka tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kuhakikisha inaajiri afisa mkuu mtendaji wa maafisa wengine wakuu ambao wako muhimu kwa uchaguzi.
Tumeona wakati mwingine kwamba katika bunge ama kwa bunge za county assemblies unakuta kwamba vijana wanawakilishwa na watu ambao wako na miaka 50 kwenda juu ama 35 kwenda juu. Hiyo ni mambo ambayo tunataka kuona vile vyama watafanya, na tufanye kazi na IEBC kuona kwamba hayo hayarudiwi. Register of voters, vyama vinastahili kuwa na register ya wale ambao wanastahili kuwa kwa chama, na ili tuweze kujua nani ako kwa chama hii ama chama ile ingine.
We therefore call on all political parties to conduct their processes, which are primaries and dispute resolutions, in accordance with their own nomination rules and other relevant laws. Political parties should also ensure that affirmative action processes are in place to enable effective participation of special groups, minorities, and marginalized communities in the primaries. This, we must underscore, include women, youth, and persons living with disabilities.
Kulingana na IEBC, vyama vya kisiasa vinafaa kuendesha mchujo wa vyama vyao kati ya Aprili 16 hadi 22. Brian Amwai, LookUp TV, Nairobi.